Nazungumza hapa 2027 itafika, tutapiga kura siku moja. Ewe baka wasitumie mtoto yako ama wewe mwenyewe kama mzazi kwenda kuwekwa na kiongozi mwingine kwa matanga ama kwa function yoyote. Hii kura ya Miu MCA tutapiga siku moja, tuko watu karibu 10. Kiongozi mwenye Mungu amepanga tutapata mmoja. Sasa hivi Lusaka, waziri ambaye Lusaka ako naye kwa serikali yake si waziri kutoka hapa, anatoka Kanduyi, lakini anakulia kwa mgongo ya Webuye East. Mimi nikiwa MCA wa Miu Ward nitachukua chief officer na waziri mwenye akiamka asubuhi analala Webuye East, anaamka kutoka Miu Ward, sio kutoka kwingine. Tuna watu hapa kama Mwalimu Juma huyu. Mwalimu Juma anatoka tu hapa. Yeye amestaafu. Lakini nini Mwalimu Juma? Wewe na hii suti yako na kunyoa vizuri hii, you qualify to be waziri. Sisi hatutaruhusu gavana mwenye anakuja kutoka awe Didmus awe Wangamati ama akuwe team achukue mtu in the name of Webuye East. Wewe kama ulihama Webuye East, wewe sio mtu wa Webuye East. Unapigia kura wapi? Huko. Lakini watu hapa Nabuyole, sababu mimi natoka Nabuyole. Na mnajua mimi sio mtu wa kuambia tu ati oh. Mimi kama nimeamua tunapita hapa, tunapita. Sasa Mwalimu Chuma, kama uko na suti ambayo imezeeka kidogo kidogo, anza kutafuta mpya. Lazima waziri ama chief officer ama director kwa serikali ya kaunti ambayo inakuja, lazima mmoja wao hatoke hapa Nabuyole. Na ukitoka hapa Nabuyole, saidia hawa watu.
Ningependa kusema ya kwamba kila mahali penye unaenda tenda mema. Ukiwa mama katika boma lako, simama na familia yako. Ukiwa kule nyumbani, fanya bidii. Kama hauna kazi, jaribu kulima hiyo shamba yako kidogo, ukipanda vyakula, ukijifunza kujitafutia. Alafu kila mahali penye uko, ningependa kusema ya kwamba 2027 inakuja, dumisha amani. Siasa yako iwe shambani, siasa yako iwe kwa biashara, siasa yako iwe ya kufanya kazi kwa bidii, ukileta mapato katika boma lako.
Sisi kama wajumbe wa Mungu tunaona ya kwamba tumekaa kwa amani kwa sababu hatujaona jambo lolote la kushurutishwa na mtu yoyote. Neno la Mungu limesema ya kwamba ukimpenda Mungu unazishika amri za Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Inawezekana watu wengi wanavyoambiwa na kuelekezwa kushika jambo huwa wanasahau.
Na pia wapendwa, siku ya kwaheri na kwanga ni siku ya hata kama mlikuwa mmekosana unakuja, si ni sawa? Msameane, si ni sawa? Anapoenda akuachie baraka, si ni sawa? Asitoke hapa na kama hata kuliko, maana vikombe si vikiwa mahali pa, lazima vigongane. Eh? Zikipelekwa ukibeba vikombe kwa tray, obliga na bebanga. Nasikianga tu tan tan tan, lakini zikiwa kwa meza chai paka chai ingie ndani na itatumika kwa purpose ambayo ni kukunywa chai, si ni sawa? Kwa hivyo hata kama tukugongana, tuangalie lengo ni kupeleka watu mbinguni.